Vuta mziki wewe
Nimeanza na saa 11 kamili.
hapo sina mziki
Nipe masikio yako, nina muda mchache. Ikifika dakika 20 niambie acha. Wewe tu niambie imetosha. Kumchezea Mungu ni dhambi au si dhambi? Naomba majibu. Kucheza na kutokucheza. Kwanza mimi nataka nikuulize. Hivi mwanadamu anaweza kufundishwa kucheza? Sasa kama hawezi kufundishwa kucheza, itakuwaje kucheza ni dhambi? Lakini kucheza ni dhambi. Nimemaliza. Kucheza sio dhambi, lakini kucheza ni dhambi.
Hamna, sio dhambi.
Uelewe vile. Wewe umeuliza nikwambie jibu. Kucheza sio dhambi, lakini kucheza ni dhambi. Sasa kama ukitaka kujua kucheza ni dhambi, njoo faragani nitakwambia. Muda ni mchache. Sasa tutaponda. Kucheza sio dhambi kwa sababu kila mwanadamu anajua kucheza. Hata ukikaa hivi mwili utatikisika tu, na ukishatikisika ni nini? Kucheza ni dhambi ukifananisha na mtindo wa dunia hii. Kofi anafanyaka kucheza analala, na mimi nataka nilale, inakuwa dhambi. Hivi tuko sawa? Sasa ukifanana na Kofi, huyu mpiga muziki wa Tanzania mashuhuri anaitwa Diamond. Wewe ukitaka kuwa Diamond mkanisa, uko unafanya dhambi. Ninataka tunyang'anye venye kuwa kwa shetani. Shetani hatutamnyang'anya. Kwa sababu alienda na vyake na sisi tukabaki na vyetu. Kwa hiyo ukicheza mchezo wa dunia ni dhambi. Pale nimesimama kama mkubwa wa kitu. Amen. Mstari wa 4. Mstari wa 4 unasema agizo la kuwafundisha wanawake vijana. Katika kuelewa jambo hili, aliye na silabasi ataona, atapata umuhimu, kwa sababu mstari wetu wa 4 unasema hivi: ili waweze kuwafundisha wanawake vijana. Sasa kabla hujafika kwenye kiasi, kuna mambo tumedetaia katika silabasi yetu, peji yetu ya 6. Mambo ya kuelekeza mtoto kabla hajawa kijana. Hapa tumesema hivi, katika kipengele hiki kuna mambo ambayo tutayaona. Ili tuone vipengele, lazima tuone mambo ambayo unapaswa kuanza kumfunza mtoto wako ili aishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ukisoma Kumbukumbu sura ya 6 mstari wa 5 hadi 7. Mambo hayo ni yapi? Moja, kiini cha malezi ni kumfanya moyo wa baba ni lazima umgeukie moyo wa mtoto ili kuleta moyo wa mtoto kwa Mwokozi. Hapa tukizama hapa tutaacha kwingine na hatuna muda. Lazima mtoto aelekezwe na mama, lazima uwe mwandaaji wa moyo wa mtoto, awe anasikia mafundisho ya baba. Mtoto ili amsikie baba, lazima mama amuandae mtoto. Na mtoto ili awe mtoto mzuri, lazima asikie baba anasema nini. Ukisoma kitabu Methali haiko pale, sura yetu ya 3 mstari wetu wa kwanza hadi 3. Uko pale, soma. Methali anasema nini? Anasema mwanangu, sikiliza.
Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 3 inasema hivi: Mwanangu,
Anasema nini? Ndio.
usiisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu.
Usisahau sheria yangu. Ndio.
2, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Ndio.
3.
Aisha tu pale.
Amen.
Unaweza kuendelea yote. Nataka nikwambie hivi, ukisoma amri 10, amri yetu ya 4 inasema hivi: muheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi chini ya dunia. Amri hii inataka kukuonesha hivi, ili kijana, ili mtoto maisha yako yaendelee kuwa mengi, lazima usikie mausia ya baba, kwa sababu baba atakuelekeza mambo ya kufanya wewe uishi, upate kujiepusha na midharuba ya dunia. Ukienda kwenye sura ya 5, Methali anasema ya kwamba jiepushe na macho ya mwanamke kahaba, kwa sababu huyo analinganishwa na shimo ndefu halina mwisho. Analinganishwa na uchungu ambao unashinda uchungu ambao unaitwa pakanga. Kwa hiyo ukifuata mausia ya baba utakuwa mtoto mzuri. Kipengele cha pili anasema hivi, wakabidhi watoto wako kwa Mungu mwanzoni mwa maisha yao. Na ndio maana tuna utaratibu kama Wakristo kuwaleta watoto kwa Mungu. Kusudi kubwa ni kumkabidhi mtoto amilikiwe na Mungu. Mtoto hatamilikiwa na Mungu kama hajaletwa. Ndio maana si vizuri kuwaacha watoto nyumbani. Ni vizuri kuja nao ibadani ili uanze kumwelekeza kile Mungu anachohitaji. Kipengele cha tatu, pale kuna maandiko, taendelea kusoma mwenye kuona silabasi. Wafundishe watoto wako kumcha Mungu na kujua kukataa uovu. Lazima umwambie mtoto kutukanana ni dhambi. Umwambie mtoto kufanya hivi ni dhambi. Umwambie mtoto kufyola ni dhambi. Kwa sababu gani? Uko unamwekea garde-fou ya kumkinga na maovu. Mambo yako mengi. Wafundishe watoto wako kutii wewe kupitia nidhamu ya neno la Mungu. Lazima waambie watoto kutii neno la Mungu, wawe na nidhamu. Unajua, ukisoma Wakorintho wa kwanza sura yetu ya 13 mstari wetu wa 5 b yake inasema upendo haukosi kuwa na adabu. Lazima upendo uwe na adabu. Neno adabu ni nidhamu. Unajua adabu haiko tu kwa mtoto, adabu iko hata kwa wakubwa. Maisha ya mwanadamu, mtoto lazima amsalimu mkubwa, si ndio hivyo? Maisha ya mwanadamu, mkubwa anapopita akikuta watoto anataka watoto wamsalimie. Huku kwetu Tanzania apewe shikamoo. Kama hujasema shikamoo kwa Tanzania, unaonekana wewe ni mtoto mbaya kabisa. Sawa. Lakini je, mkubwa naye hapaswi kuwa na adabu? Anapaswa awe na adabu kwa watoto. Adabu ya mkubwa kwa watoto ni kumheshimu mtoto. Ndio maana inasema ukimheshimu mtoto utampenda. Amen. Amen. Hii naona tutakata hii. Iko na vitu mingi sana. Iko na vipengele 12. Uwafundishe watoto wako kuwa wakati wote Mungu anawaangalia na kuwathamini ni yale wayafanyayo, kufikiri na kusema. Huo unamwambia mtoto wako jinsi unavyomfundisha, Awe anajua ya kwamba kila neno analolisema Mungu analihesabu. Kila neno analolisema Mungu atamuuliza kwa hilo. Kwa hiyo awe mtu wa kujua kusema. Ndio maana hivi naona niruke. Inasema awe na kiasi. Peji yetu ya 7. Awe na kiasi. Mengine lazima usome hayo yote. Nunua silabasi ya kufae. Ni njia nzuri ya kumfundisha mtoto wako, ya kuelekeza mtoto wako. Kwa hiyo nataka tuone neno kiasi. Neno kiasi ni nini? Neno kiasi Kiyunani ni ekreatia, lenye maana ya uwezo, yaani kuwa na uwezo wa. Neno kiasi ni kuwa na uwezo wa kujitawala, kujizuia, kujiweka mwenyewe, hasa kwa uwezo wa Kristo. Hapo Mtume Paulo anapenda kutujulisha jinsi gani tunapaswa kuwa watu walio na utaratibu kwa utumishi. Amen. Ifahamike kiasi ni tunda la Roho. Kwa sababu kiasi ni tunda la Roho, unaona tunda la Roho linaanza na upendo, linamalizika na kiasi. Nataka nieleze hivi. Ukisoma Mhubiri anasema hivi, usiwe mpole kupita kiasi ili usije ukafa kabla ya siku zako. Kwa hiyo kiasi nayo inakataliwa mtu kuwa nayo. Kuna wakati haupaswi kuwa na kiasi na kuna wakati uwe na kiasi, ukilingana na huo msemo wa kitabu cha Mhubiri, si ndio hivi? Lakini Biblia haijasema hivyo. Biblia inasema hivi, kiasi ni tunda la Roho. Kiasi ni maisha yako. Kwa nini kiasi iitwe maisha? Kwa sababu ni uwezo wa kujizuia, ni uwezo wa kukurekebisha, ni uwezo wa kukufanya wewe kutambua yale yanayoweza kukujia kesho. Ni uwezo wa kukuwezesha wewe kujua hatari iliyo mbele yako. Ndio maana tunaanza na upendo, tunamaliza na kiasi. Upendo unakwambia yote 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 yote, lakini katika upendo kuna nini? Kiasi. Elewa hivi, katika utakatifu hakuna kiasi, lakini maisha ya bila utakatifu kuna kiasi. Mama unanipata? Tuko pamoja? Eh? Wazee tuko sawa? Maisha ya utakatifu hakuna kiasi, kwa sababu kwa Mungu hakuna kiasi katika maisha ya utakatifu. Maana yake nini? Maana yake ni hii. Maisha ya utakatifu hakuna kiasi, au kwa lugha nyingine hakuna kujizuia kuwa mtakatifu. Hakuna kujizuia ili wewe usionekane mtakatifu kwa saa moja. Kila saa unaomba uwe mtakatifu. Hapo hakuna kiasi. Lakini kiasi kwa lugha nyingine inaitwa break, inaitwa garde-fou, ya kukuwezesha wewe kuchunguza. Mfano, unapotaka kutenda jambo lililo mbaya, kiasi kazi yake ni kukushauri. Hivi unataka kutongoza huyu dada, sasa akikukatala na wewe unasimamaka pale kufundisha, atakuwa na kuona namna gani? Kiasi na kuonesha hatari, haijaonesha favor. Hivi tuko sawa? Kazi ya kiasi itakuonesha hivi wewe unayesema utaiba, sasa kama ukishikwa, yeye akuonesha utafaulu. Kama ukishikwa utakuwa repite namna gani? Maisha yako yatakuwa namna gani? Hivi wewe unataka kujisaliti? Acha. Kiasi na kukataza tabia mbaya, ndio kazi ya kiasi.
Kiasi kazi yake ni kukuonesha mabaya. Ndio maana inasema lazima kuwepo katika upendo uwe na nini? Kwa sababu unaweza ukapenda. Kupenda hakuna formula. Ndio maana wataalamu wanasema kuna kupenda kwa erosi, kupenda kwa filia, ni mapenzi sawa, lakini katika mapenzi hayo yote kuwe na nini? Na kiasi kinakwambia rizika na ulicho nacho. Kiasi atakwambia hivi, wewe kama unapenda ile bruise ya yule mama, si uende migunga ufanye vibarua, utapata kuliko wewe kwenda kuiba. Kiasi anakupa njia ya wewe kufanya ili uendelee kuonekana kumtu wako. Ndio kazi ya kiasi. Kwa hiyo kiasi haiko pale kwa sababu ngoja nifanye kwanza dhambi kwa sababu kiasi anakuambia hakuna kufanya dhambi. Ukifanya dhambi umekosea. Amen. Mengine utajisomea. Inene. Mengine unajua kiasi. Tumesema katika summary yetu ya kwamba kiasi ina mambo manne inatumika katika maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza ni nia. Kiasi huanza katika nia ya mwamini. Hali vishawishi huanza. Nia ni hali ya ndani ya mtu, shauku ya mtu. Sasa kiasi ndipo eneo anakuja kukalia. Kiasi anakukalia katika ulimi wako. Lazima kuteka fikra zetu katika nyara za Yesu Kristo pia itatusaidia kuutunza ulimi wetu. Kiasi ndio maana wanabiblia wanasema hivi, unapotaka kuzungumza neno, zungusha ulimi mara saba. Kuzungusha ulimi sio kutikisa tikisa midomo. Ni kutafakari neno mara saba. Hivi mimi nikisema hili neno, huyu atakayenisikia atanisikiaje? Unaenda ku kote positif, atanisikia hivi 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 hivi. Kote negatif, ataniona hivi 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 hivi. Sasa kiasi anakuambia shwani yako, lakini mimi nimelalia ku positif. Mnanielewa? Ulimi wako hauwezi kuutunza usipokuwa na kiasi. Kuna wamama wanasema kupita ndoo jinsi inakuwa inalia, kupita maji yenye kutoka murobine. Na napendaka sana wamama wa Tanzania, akitaka kusema maana atikisa kifua hivi, alafu maziwa yanatikisika, mie huyu, mie huyu, mie huyu, mie huyu, mie, mie. Wewe utakuwa si wewe. Utakuwa wengine si wewe tu, ni wewe, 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 wewe basi. Hautakuwa mwingine, ni wewe. Kama uko Mama Joro, uko Mama Joro tu. Kama uko Ashina, utakuwa Ashina tu. Hautakuwa na lingine jina, lakini utakuwa na jina la uovu. Mie abanifanyaki vile. Wewe uko nani? Mwenyewe afanyaki vile. Mama tupo. Lazima tuzuie ndimi zetu, na hatutazuia kama hatuna nini. Ndio maana Paulo anasema lazima uweke chonga kukinywa. Haiko chonga ya mabaya, ni chonga ya kuleta faida. Na chonga ni nini? Kiasi. Anasema kama una hasira lazima uwe na kiasi. Ndio maana Paulo anasema katika Waefeso hivi, uwe na hasira lakini usitende nini? Dhambi. Mpaka akasema hivi, jua lisichomoze na likatua bado una hasira. Kwa sababu mwanzo wa hasira, ukidumu katika hasira uko muuaji. Mwisho wa hasira ni kuua. Dhambi ya kuua inakuyaka na hasira. Ndio maana ukiwa na kiasi, kiasi atakuja kukwambia umeshasirika kweli, alikukosea, alifanya hiki, alifanya hiki, alikosa, Na wewe je, yakosaka? Kiasi atakwambia makosa yako. Na wewe kama alifanyaka hivi, wewe ulifanya hivi, wewe ulifanya hivi, na hii nayo sikosa. Kiasi anakufunulia yale yenyewe wewe unafanyaka. Unajua siku ile Yesu wanamletea mwanamke, Yohana sura ya 8. Wanamwambia mwalimu, Torati inasema mwanamke aliyeshikwa kwa njia ya uzinifu apigwe mawe, na huyu tumemshika. Unasema nini? Yesu akawaangalia, akaona hawa watu wanakuja kunijaribu. Lakini Torati inasema kweli. Hivi wanasema wananukuu, lakini wameacha Torati. Huyu mama amezini na mti. Na kama na mti, kwa nini hawakuleta ule mti? Lazima wangeleta na mtu mwenyewe aliyezini naye. Kwa sababu hawakuleta mtu, tayari wamekosea. Sasa wanataka wanitege, na mimi nataka niwatege. Yesu akasema, kama kuna yeyote asiyefanya jambo lolote. Yesu hakusema asiyezini. Alisema kosa awe wa kwanza kumpiga. Unajua kilichowakimbiza ni nini? Kama angesema asiyezini wangeonekana. Kuna wapagani ambao hawajui wanawake wengine. Ili ulijue kuna wanawake, wanaume wapagani wanakinyaa kumuona mwanaume mwingine, kumuona mwanamke mwingine. Kwa hiyo dhambi ya zinaa kwao haipo, lakini ana dhambi na atalungula. Kwa hiyo akasema asiye na kosa lolote. Na ndio maana kiasi nakwambia hivi, unapoanza kutoa hukumu lazima uanze na wewe hukumu kwako. Tuishie pale. Na jambo la mwisho pale, kiasi anakalia kwenye tamaa ya mwili wako. Lazima adhibiti mwili wako, au ameweka breki. Unajua kuna watu wanaishi maisha ya Ukristo lakini hawana breki. Kazi yao ni kuporomoka kama diare. Kuna Wakristo wanaporomokaka kama diare, tena ya soja. Ni prr, prr, prr. Sasa zuia mwili wako. Ndio maana wazee wanaposema vijana, mnapocheza mcheze na kiasi. Unajua kwa nini? Wewe kujiachilia, shetani haiko nje, anakalaka humu humu. Na hakuwaki mbali, anakuwaka kila mmoja hapa na yeye anakuja kukaa karibu naye. Sasa wewe unavyoendelea kucheza, anaanza kutafasiri, anaanza kumwambia, si unaona yule binti jinsi anavyokata mauno. Sasa wewe si unapendaka mwanamke wewe, angalia yule binti. Unajua Herode hakutoa hukumu ya kumkata Yohana kichwa bure, aliona kucheza. Alipendezwa na kucheza kwa Herodia. Akasema huyu mtoto Sasa akajisahau akasema omba omba omba. Wewe unapita wengine wote. Shetani hakuaki mbali. Na ndio maana tunawaambia kwa vijana, unapocheza ujue shetani yuko na anaweza kuja kukupulizia hata kucheza hivi. Wewe utakuwa huko mtakatifu unacheza, lakini shetani naye anasema si ufanye na kengine kayulu kidogo, si uongeze. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe hautajua. Lakini kiasi atakwambia hivi, unaanza kuexaggerate. Punguza. Achana kwanza na hii kucheza ya hivi. Sasa utakuta sasa shetani anaanza kuingia kwa dada, kwa baba, kwa binti, kwa kijana, kupitia machezo yako anaanza kutafasiri makosa. Ule mtoto, kama mtu anaweza kuwa na ule mtoto, anaweza kuwa na mwanamke kabisa, anaweza kuwa na mwanaume kabisa. We aliyeleta ile pepo ni nani? Ni wewe wa kucheza, kwa sababu haukuwa na nini? Na kiasi. Kuna sehemu niliulizaka hivi, mwalimu tuambie michezo ya mbinguni ni ipi? Ni ile unayocheza. Ndio michezo ya mbinguni. Hakukuwaki michezo ya mbinguni, ni ile unayocheza wewe, ndio michezo ya mbinguni. Na ndio maana kila mtu akisimama atacheza kulingana na anavyojua.
Hasa kucheza kuna kwa Waafrika kunaendana na mila na tamaduni za watu. Sasa wewe ukituletea kucheza kwa Wakongo huku kwetu utatukosea, kwa sababu tuna mila yetu na desturi zetu ambazo tunaonaka mtu akicheza hivyo anacheza vizuri. Sasa wewe unayetoka kwa Wakongo benye wanakwaka wanacheza vingine wanatikisa vichwa, na sisi huku kwetu tunatikisaka viuno, tutaona huyu mtu hajui kucheza. Hivi mnanielewa? Lazima ujue, uwe na kiasi. Uwe na kiasi. Saa inaenea. Mwenye nilikupa saa, angalia saa. Ay. Anasema kitu cha pili pale, kupenda waume zao. Kupenda waume zao. Ona Biblia inasema hivi, hawa wazee wa kike wawafundishe binti zao kujua kupenda waume zao. Lakini hapa tukifanya mtihani hapa tuulize hivi, mabinti wangapi wanakujaka kudarasa la wamama? Mama wanakuyaka mingi hapa. Sasa mtajuaka ye kupenda waume zenu? Mama wa pefu banakuyaka? Mama wa sepa banakuyaka? Tena utakuta bizee ndio vinakuyaka. Benye hawana tena wakati wa kupenda. Wewe utamwambia mzee apende, alipendaka zamani. Si mama yuko pale. Hivi leo utakwambia upende. Sasa benye kuantaka kuambiwa kupenda, hawataki kufundishwa kupenda. Unajua hauwezi kujua kupenda kama hujaelekezwa kupenda. Kuna mama mmoja ameenda Marekani, alisema hivi, huku nimekuja kukuta mambo mengine ya kushitusha. Ibada la wamama, ninaingia na mtoto wangu, niliko kondisioni kuingia na mtoto wa miaka 8, mwanamke yuko tu na jinsia ya kike, afundishwe jinsi atakavyoishi. Sasa sisi Afrika tukiwa na watoto tukitaka kuwafundisha kupenda, awasemaki hivyo hivyo hivyo, kuwe. Sasa kama mnataka tusifundishe hivyo, mtutafutie nafasi ya kufundisha, lakini lazima watu waelekezwe. Kichwa kinasema wawafundishe watoto wao kuwapenda waume zao. Huyu ni binti ambaye anakaa kwenye uchumba, anakaa katika ndoa. Lazima aelekezwe. Mafunzo ya mtu kupenda mume wake ni mafunzo ya kuandaliwa kujua kuishi kwake. Kwanza ajue hivi, nimetoka kwetu nimekwenda kwa fulani kwa sababu gani? Hivi nikiuliza wamama, mtoto mwanamke anakwaka anaolewa juu ya kwenda kufanya nini? Mama wa pefu, mtoto mwanamke anakwaka anaolewa kwa sababu ya kwenda kufanya nini? Kuambatana na mume wake. Sawa. Hapo inakwenda inabeba vitu vingi. Mwanamke anapoambatana na mume wake, jambo la kwanza aelewe hivi, amekwenda kufanya tendo la ndoa ambalo hakuwa nalo kwao. Sasa amekuwa kwenye uhuru wa kutenda tendo la ndoa ambalo linahitajika kila wakati, awe na uhuru wa kujitendea kama anavyotaka. Sasa kwa kuingia kwake aelekezwe ya kwamba yeye hana amri ya mwili wake bali mumewe, na mumewe hana amri ya mwili wake bali mkewe. Amena. Lazima aelekezwe. Unajua kuna mabinti wengi Mapantalo. Kama unalala na mapantalo maana yake haujaolewa. Ajue kumpenda mme wake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ajue, umuelekeze jinsi ya kumlea mume wake. Kumlea tu si kumpigia chakula, sio kufua manguo, hata kumwandaa wakati wa kitanda. Unajua kitanda nacho kinavutiaka mwanaume kuona nimeoa. Unajua anasema nini Paulo mwandishi wa Waebrania? Mwandishi wa Waebrania sura yetu ya 13 mstari wa 3. Soma. Mstari wa 3.
Mstari wa 3 anasema hivi, Waebrania 13:3, wakumbukeni hao waliofungwa wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mumefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa.
Anasema nini? Aha. Ah. Mstari wa 4.
Mstari wa 4, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Ndio. Ndoa Aha. Ah. Washerati na wazinzi. Ah.
Amen.
Unaona? Anasema hivi, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kitabu cha Kibembe kinasema hivi, boya bonye mibwe na batobosi. Makeke anomabo, yaani kitanda. Makeke anomabo mabe mangene. Maana yake nini? Inataka kuonesha hivi, mwanamke awe na heshima ya kitanda chake, mwanaume awe na heshima ya kitanda. Sio kitanda unachokiona ni wewe. Kitanda sio kitanda, ni wewe ndio kitanda, ni yeye ndio kitanda. Lazima kiwe na heshima. Unajua, ukienda kuona mwanamke mwingine na kumparamia, hauna heshima ya ndoa. Yeah? Ukimwona mwanamke yeye anakwenda kuwakaribisha wanaume kwenye kitanda chake, maana yake hana heshima. Ukimwona mwanaume anayekaribisha wanawake wengine kwenye kitanda chake, hana nini? Ndio maana amesema iheshimiwe. Na akamaliza akasema hivi, washarati. Neno washarati anataka kuonesha ni watu ambao hawajaruhusiwa kutenda tendo la ndoa, sasa wameanza kulitenda. Tuko pamoja? Lazima watahukumiwa. Wewe binti unayeanza kujiruhusu, ujue unabeba hukumu. Kwa sababu Paulo alisema hivi, anayeumbwa na kahaba yu mwili mmoja na kahaba. Sasa wewe ukiumbwa na huyu, umeungwa na Zuruni, umeungwa na Eliazare, umeungwa na Fataki, sasa wewe utakuwa na mabwana wangapi? Na wewe mwenye kwenda unajiungaunga, uko na Anje, uko na nani, uko na nani. Sasa wewe na wewe utakuwa na wabibi wangapi? Halo? Acha tabia kiana ya kusema mtu hawezi kununua nguo kujipima. Wewe ukitaka kujipima, si ununue. Eske mtu anamnunuaka? Sasa wewe unataka kujipima, mtu ni nguo. Ndio maana anasema hivi, lazima wafundishwe kuwapenda waume zao. Na akishaolewa ajue kuna jukumu la mama. Paulo anasema enyi wa mama watiini waume zenu. Waefeso 5:22. Anasema watiini waume zenu. Na kwa wanaume anasema enyi waume wapendeni wake. Paulo anasema hivi, na mimi ile adajo inaipendaka. Mtu anayempenda mke wake ako sawasawa aliyependa mwili wake. Hawezi kuudharaulisha, hawezi kutukanisha.
Na mimi nasemaka hivi, si vibaya kumpiga mke wako, lakini ili umpige mke wako, mwambie mama, chukua mti, leo nitakuonesha. Sasa anza kunichapa, akutatule vyenye nasikiaka. Sasa na wewe ndio ufanye nini? Hapo uko sahihi. Ndio vile. Ukitaka kupiga mke wako kwanza akupige yeye, kisha na wewe ndio utampiga. Hapo ndio sawa na ndio Biblia, kwa sababu mtu hawezi kupiga mwili wake, anautunza na kuuheshimu, na ukamilifu wako ni mke wako. Lazima uelekezwe kumjua mke wako. Thamani ya mke wako kwako ni inapita. Biblia inasema hivi, thamani ya mwanamke inapita minere zote za duniani. Unaona huyu mwanamke ni mtu, unaona Biblia inasema hivi, ampataye mke apata. Soma vizuri kama Biblia anasema nini mama? Anayepata mke anapata kitu chema. Kitu chema ni tofauti na vitu, yaani kiko kuodela, kitu chenye kuwa thamani ya vitu vyote. Kwa nini sema amepata kitu chema? Kwa sababu amepata burudani, kwa sababu amepata maisha mapya, amepata fahari ya dunia. Unajua, ukisoma Biblia sura yetu ya mwanzo, sura yetu ya pili, mstari wetu wa 20, ndio inasema hivi: Adamu alipotoka kwenye usingizi wa kuzaa akasema Biblia inaita mwanamke ni kicheko. Sasa we kicheko tena utakuwa unakipiga? Ngoja basi nisome hii swali, wanauliza hivi: mwalimu, je, mila na desturi zetu zinaendana na wokovu? Maana umetufundisha kuwa kucheza sawa sawa na mila yetu. Je, mila inaendana na wokovu? Ndiyo. Nimemaliza. Si ndio hivi nimejibu? Ndiyo, inaendana na nini? Na wokovu. Bwana atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu kanisa. Kwa kweli huyu ni dokta kabisa, amebobea. Muko vizuri eti? Hawa wamepakwa, wana upako wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni muda wa kutoa sadaka, hata kama muda umeenda, hatuwezi rudi na hela ya sadaka, hapana. Tunahitaji watupe vitunga vya sadaka. Sasa mpango ni hivi: kila kwaya inaimba vesi moja na pambio basi. Tuko wote jamani? Na maana moja na pambio mnamaliza. Kwaya ya kwanza ambayo itaimba ni Uamsho wimbo moja, kwaya Kadafe wimbo moja, kwaya Winners wimbo moja na kwaya Pefa wimbo moja.
Tumejiunga na makerubi na maserafi na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne. Lengo letu kubwa tuone mkono wako, tufanye ushirika nawe. Tumejiunga na makerubi na maserafi na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne. Lengo letu kubwa tuone mkono wako, tufanye ushirika nawe.
Tukujue,
Alivyochagua kukusikiliza wewe. Wamama watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Wamama watangazao habari njema ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa wamama, ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa wamama. Wamama watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Wamama watangazao habari njema ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa wamama, ni jeshi kubwa, ni jeshi kubwa wamama.
Neno la Mungu halijaruhusu kutangaza habari za umbea. La Mungu halijaruhusu kutangaza habari za uchonganishi. Neno la Mungu halijaruhusu kutangaza habari za umbea. Neno la Mungu halijaruhusu kutangaza habari za uchonganishi. Nimechagua kukusikiliza wewe.
Kukusikiliza wewe, nimechagua lililo fungo jema, nimechagua kukusikiliza wewe, nimechagua lililo fungo jema, kama Mariamu alivyochagua kukusikiliza wewe, kama Mariamu alivyo
Yawe uzima wenu. Akina mama twawasihi, sikilizeni mausia ya Mungu, twawaomba myatunze, yawe uzima wenu. Twawaomba myatunze, yawe uzima wenu. Ndoa utakatifu ndiyo mwenendo unaofaa kwa kila Mkristo wa kweli. Ndugu mpendwa, sikia, wengi wanajiita Wakristo, kumbe tabia yao ni makapi. Mkristo wa kweli hujulikana kwa mwenendo mwema, sikia. Mwenendo wa utakatifu ndiyo mwenendo unaofaa kwa kila Mkristo wa kweli. Ndugu mpendwa, sikia, wengi wanajiita Wakristo, kumbe tabia yao ni makapi. Mkristo wa kweli hujulikana kwa mwenendo mwema, sikia. Paulo mtumishi aliyaona yatakayotokea kwetu sisi tuliofikiwa na miisho ya dunia, akasema, enyi wana wa Mungu, na kutenda mabaya. Mwenendo wa utakatifu ndiyo mwenendo unaofaa kwa kila Mkristo Matangazo, karibu katibu kwa matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama tupo, wamama tunaweza, msikae kimya, tuamke mama. Muda wa matangazo. Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana. Tangazo la pili, jioni ya leo katika ibada hii tumeshiriki watu 301. Tangazo la pili, waimbaji wetu wageni tumetengewa sehemu za kupumzikia muda wa mapumziko. Tuwe tunaheshimu, tunakaa pale, sio tunaenda sehemu nyingine wakati wa chakula, wengine wanakosa chakula, inakuwa lawama. Tusiondoke, tuwe tunakaa sehemu tumetengewa. Tangazo la tatu, kesho tunaanza ibada na saa 4, saa 4 kamili ibada inaanza. Tangazo la nne, wale wote ambao wamechukua silabisi hawajatoa hela, kesho uje umejiandaa uonane na Mwalimu Olivier. Bwana Yesu asifiwe. Matangazo mengine kwa mama mkurugenzi.
Bwana Yesu asifiwe. Hatuna mengi mengine ila acha tutoe shukrani kwa kanisa yote kwa kutulia, mkawa wasikilivu, mkavumilia kwenye ibada ya jioni. Tunasema mubarikiwe sana na Mungu. Amena. Acha tutoe shukrani kwa wahudumu wetu wa jioni ya leo, msimamizi na mwalimu wetu. Mungu awabariki. Amena. Tangazo lingine, wachungaji wote na walimu na mashemasi wetu wote, mashemasi hapana, hawa wakina mama watasubiri nyuma ya ibada, wataonana. Tangazo lingine, maprotokole wote ambao walihudumu kwenye mafiga huko watakuja kuonana na mchungaji Kiza. Amena, na Mungu awabariki. Mengine kwa kesho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano wetu na kesho unaendelea. Najua kesho ndo uhondo wote upo sasa. Wewe ni kuja umejiandaa, ufungue moyo, yale ambayo utabeba ukayafanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kilichokuwa na mwanzo ni lazima kiwe na mwisho. Kanisa tusimame na tualike Mwalimu Meshak atufungie ibada ya jioni kwa maombi.
Tuombe. Mtakatifu Mungu muumba wa mbingu na dunia, heshima utukufu vikurudi tena kwa kazi kubwa kutuwezesha kuwepo na kutulia mbele zako Mungu. Ni muda wa kutawanyika, neema yako itawanyike na kila mmoja, na wende umujibu kila mmoja kulingana na haja ya moyo wake. Ni katika jina la Yesu, amen.
Tutawanyike kwa jina la Yesu.